Wananchi wa kata ya Vugiri tarafa ya Bungu Wilayani Korogwe vijijini wakimpokea mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah alipotembelea kukagua uhai wa chama na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa tarafa hiyo.
Ng'atwa na mdudu. Nilivyong'atwa na mdudu shambani kwangu huko, nikaja mpaka zahanati. Kufika dokta ameenda nyumbani. Bahati nzuri yule alionisindikiza akaenda kumtafuta. Kufika huko akapewa namba ili tumpigie. Nimepiga we, namba haipokelewi. Na mimi mguu ndio unazidi kuvimba. Ikabidi nirudi nyumbani nikafanyiwe huduma ya kwanza na majirani wakanchanja chanja, kuna kile kijiwe wakambandika. Kumbandika mpaka saa 3 ya usiku kijiwe kile kinadondoka na uvimbe unapungua. Sasa huduma hapa daktari wetu ni huyu mmoja. Sisi wengine tutapata wapi huduma? Ukiulizwa unaambiwa kwani wewe ni mjamzito. Ha? Kweli tunaenda wapi dunia ya leo?
Kuna kero nyingine inawezekana pia ikawa ni changamoto kwa habari ya hao wataalamu. Zahanati ya Vugiri haina nyumba ya mganga, kwa sababu mganga anakaa mbali sana pamoja na kituo. Hiyo pia ni changamoto. Ukienda hapo sasa hivi zahanati hapo shule ya msingi, utakuta hapo mkuu wa shule hapo amejengewa shule, amejengewa nyumba, anakaa pamoja na nini? Na shule. Ukienda hapo sekondari sasa hivi pale unakuta master pale amejengewa nini? Amejengewa nyumba, anakaa pamoja na nini? Na shule. Mtu yote akienda pale ni karibu kumkuta na akasikiza kero za wananchi. Ukienda hapo sasa hivi mtu yote ambaye ana kero na mwanafunzi wa shule ya msingi au mtoto wa chekechea, kama ni mzazi au jamii, akienda pale anamkuta mkuu wa shule, anamaliza kila kitu. Dokta hapa ana miaka nenda rudi, hakuna nini? Hakuna nyumba ya mganga, anakaa katika nyumba za kukodisha kwa jamii huko. Sasa wakati mwingine na hiyo pia ni changamoto, inawezekana pia ikamkosa katika nafasi ya kihuduma. Hili nalo naomba mkurugenzi ulichukue. Hebu lifanyie kazi. Kama ni kijiji waanze miundo, waanze shughuli za kujenga chini, utachukua kama mwenyekiti itawezekana hili leo tunaomba ulichukue. Tunahitaji hapa tupate hiyo miundombinu, angalau tu huyo mganga mkuu hapa, yani apate nini, apate mahali pa kukaa, kuliko ni mahali anakokaa, anakaa mbali sana. Wewe mtu anakuja hapa kweli saa 4 usiku au saa 5 usiku, ni mjamzito, anakwenda kumtafuta huko Kilungule, akaenda kampigia hodi au kumtoa huko yeye mwenyewe. Sasa hivi hapa ni mzazi, mpaka atafute pikipiki impandishe aje mpaka huko. Akijachukua na haya mambo mengine, inawezekana tayari hata mtu mnaweza mkampoteza akaondoka, akatoka akapoteza uhai. Kwa
Shida kubwa kwa wanawake, shida ya mama na mtoto. Tunaomba hizi huduma pale kliniki kwa kweli ziko chini, tuna mhudumu mmoja. Kwa hiyo tunaomba huduma ziongezwe kwa wale watumishi.
Ndipo mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah akaitaka serikali kuhakikisha inajenga nyumba karibu kwa ajili ya waganga katika zahanati.
Serikali imesikia, chama kimesikia, acheni tukafanyie kazi ili daktari mwingine aletwe hapa ili waje kusaidiana na huyu ambaye amepata changamoto hii ya uzazi, ili kuondolea changamoto au kuwapunguzia changamoto ambayo nyinyi mnakabiliana nayo. Tunaielekeza serikali wakati tunajenga zahanati zetu hizi lazima ziendane sambamba na nyumba za waganga hawa, nyumba za watumishi. Lakini niwaombe wananchi wenzangu, changamoto hizi kwa sababu ni zetu, lazima tuiunge mkono serikali. Sawa sawa, tukuibua miradi kama hii na sisi wenyewe kwanza tuchangie ili serikali ione kwamba hawa watu wanakabiliana na changamoto hii mpaka wameamua kufanya nguvu zao wenyewe. Na mimi niwapongeze watu wa Vugiri, tumekwenda hapo sekondari, tumeona hapo sekondari hapo, tumeona vyumba vya maabara vitatu mlivyojenga, mliunga mkono serikali, mlijenga kwa nguvu zenu wenyewe. Serikali ikaleta fedha kumalizia chumba kimoja pale na inajipanga kuleta fedha kwa kumalizia vyumba vingine. Kadhalika na shule ya msingi hivyo hivyo. Kwa naomba tusife moyo, tuendelee kuunga mkono serikali kwenye miradi hii ya kimaendeleo. Tuanze kwa nguvu zetu na sisi viongozi tutachangia nguvu zetu, alafu serikali itakuja kumalizia ili changamoto hizi tuweze kuepukana nazo. Mama yangu nikupe pole sana. Nikupe pole, lakini naamini serikali imejipanga kwa ajili ya kuondoa. Ndio maana tunapita sisi hapa. Tunapita kuangalia changamoto na kero ambazo zinawakabili wananchi wenzetu kuzitafutia majawabu. Na haya ndio ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutuma. Lazima tuhakikishe tunapita mkoa mzima wa Tanga kuona changamoto zinazowakabili wananchi wenzetu ili tuweze kutafutia majawabu.
Tusingekuja huku maanake tusingejua changamoto mnazokabiliana nazo. Ndio maana tupo hapa. Sawa sawa, eh? Basi na mimi mkiwa tayari kwenye kuunga mkono serikali wakati mnaanza mchango huu kwa ajili ya kujenga nyumba pale ya watumishi, na mimi nitawasaidia tofali 1000.
Kata ya Vugiri na kituo cha afya cha Vugiri kinakabiliwa na uchache wa watumishi na umbali wa kituo na eneo wanaoishi watumishi. Pamela Chaula, Tanga TV.